Milioni, habari ya wewe?
Bana, safi safi, yote yote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha leo tumekutana katika kuipokea timu yetu. Haina baya, haina baya hata kidogo. Ndio maana leo umeniona hapa nimekuja kuipokea timu yangu usiku mkubwa tu dada yangu hapa.
Kikosi umekiona kimerejea nyumbani salama salimini, pamoja pia na viongozi. Una lipi la kusema?
Hilo lote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Namshukuru sana Mungu, timu yangu imerudi vizuri, hamna majeruhi, imerudi vizuri. Kwa hiyo tutaingia kambini kama kawaida kujiandaa na mechi yetu na jamaa zetu, na wenyewe wanaelewa kabisa kwamba target yetu sisi kubwa sana. Mechi zote zilizobakia tu tunapata pointi 3. Wenyewe wanalielewa na wanalijua hilo hapo. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na yote dadangu, tutapata tu pointi 3 kwa timu zote tunazocheza katika ligi kuu hapa. Kwa mipira yetu, kwa ligi yetu hapa, si hakuna mtu yote sasa kutuzuia. Tunajiamini, tuna uwezo wa kucheza na timu yote katika Afrika sasa hivi dadangu.
Umezungumzia pointi 3 tarehe 30 mwezi wa huu wa 4 2022 mnakutana na mtani wa jadi ya Young Africans Sports Club. Ukiutizama huu mchezo unahisi kwamba itakuwa ni rahisi kupata hizo alama 3?
Nitapata wale si wachunga ng'ombe sasa hivi kwenye mpira tena hapo, kwa hiyo sina wasiwasi kwenye mpira wapo. Nafikiri leo mlimuona Masai na Wamasai kazi zao zinajulikana. Wamasai ni kuchunga ng'ombe. Nafikiri leo umemuona kajizilisha rasmi kwamba mimi ni mchunga ng'ombe, nikiwa kama Masai ni mchunga ng'ombe, kwa hiyo hatusumbui. Kazi yake kuchunga ng'ombe na kukatakata nyasi za ng'ombe. Kwenye mpira wale wapo. Kwenye mpira sasa hivi tunaye Ahmed Ally. Nafikiri umemwona, ambaye mimi napenda kumpa leo, nimempa jina la Baba Yoyo.
Kwa nini Baba Yoyo?
Asi unaona Ahmed Ally vazi lake hata akivaa la Kimasai linakuwa la kiume. Hatuna wasiwasi na yote dadangu. Tuko vizuri, tunajiamini. Ahmed Ally hawezi kuvaa vazi la Kimasai afa akavaa na mashanga shanga, haiwezekaniki. Yule ndo Ahmed Ally. Namwamini yuko vizuri, ametulia mno, ametulia mno Ahmed Ally yuko vizuri. Yuko moto dadangu, yuko moto kweli kweli, yuko moto Ahmed Ally.
Walikuwa wanasema Simba Sports Club katika ligi ya ndani hapa kama walikuwa hawafanyi vizuri, lakini kimataifa walikuwa wanafanya vizuri. Hatimaye sasa mmetoka kule kimataifa mmerejea nyumbani, na wewe unasema kwamba katika michezo yote iliyobaki una uhakika kwamba mnakwenda kuwapiga na kuondoka na zile alama 3. Bila shaka bado mnayo matumaini ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu NBC.
Mimi ndo katika wale wanafunzi wa Yesu, ukisikia yule Tomaso mimi ndo mmoja wapo hadi mwisho kabisa, nimuone Yesu kweli ndo niguse kweli, ndo alipopigwa misumari ndo mimi. Ligi bado haijaisha, ndo kwanza kumekucha, tumemaliza mambo yote, tumetoka kilo kiumeni kule, tumerudi kiukeni. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na yote. Huku tunapajua wenyewe, mpira wetu tunaujua wenyewe, hatuna wasiwasi na yote. Lengo letu ni moja tu, kuendelea kutetea ubingwa wetu. Paka mechi ya mwisho ndio itajulikana nani bingwa nani sio bingwa. Lakini yote kwa yote, kwanza nawashukuru sana wachezaji wangu, nashukuru sana benchi langu la ufundi, nashukuru sana viongozi wetu, wamejitahidi, wamepambana. Tumezingiza tena timu 4, 2 klabu bingwa, 2 shirikisho. Hiyo ni Simba Sports dadangu. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote, najiamini sana, najiamini mno.
Lakini huu mchezo unakupa picha gani?
Haina picha yote, si ni kupiga goli nyingi na goli nyingi, pointi 3 kama kawaida, mipasi labda milioni 6, milioni 7, hiyo ni vitu vya kawaida. Najiamini mno na wachezaji imara, na wachezaji imara ambao wachezaji wangu mimi na wale huwezi tutakayecheza nao huwezi kuwafananisha hata kidogo, kama vile mbingu na ardhi.
Wachezaji kama kina nani hao?
Kwa mfano Paulo Inonga ambaye mimi nimempa jina la mjumbe, nafikiri shughuli za wajumbe unajua. Kwa wale jamaa zetu pale tutawafananisha nani?
Kwa nini mjumbe?
Ni mtu ambaye yani ana maamuzi yani ya kikatili, yani maamuzi ya ukweli. Kwa hiyo namwamini sana dadangu.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.